Mmempiga mtu goli moja, mnaongoza ligi kwa tofauti ya alama zile zile 5. Mnyama Simba katoka Meja Jenerali Isamuhyo amekuja tena KMC wakati awali aliondoka. Kauli yako ni ipi katika hili?
Mimi mwanangu, kwanza nikwambie to be benga, be buyer, be hustler, be business. Ukimwona mwanaume anavuja jasho, jua anakataa unyonge tena. Nimekuja hapa ndugu yangu, tumekuja kwenye jambo la Rudiva. Tumekuja kuangalia mambo yake, masuala yake hapa mialiko. Sio si watu wakubwa tena mjini hapa. Halafu nasikia hiyo taarifa. Mimi unajua siwezi kukalia kimya mambo kama haya. Mimi ya makolo siwezi kuwakaliaga kimya hata kwa sababu siwaogopi na wala wanitishi kwa lolote, lazima niwachane ukweli. Kilichowafanya waje pale KMC ni nini? Mimi binafsi yangu sikubaliani nayo wao kuja pale KMC. Wamekuja kufuata nini KMC? Kiwanja chao cha Meja Isamuhyo alisema kizuri, kina ubora, wala masuala ya mvua sio issue kwao. Wakachukua mpaka mechi yetu ya dabi, mechi ambayo inatambulisha ligi yetu, mechi ambayo inatambulisha taifa letu, mechi ambayo inaheshimisha ligi yetu. Sijui umeelewa kwamba sisi tuko proud na mechi ya dabi. Wakaipeleka Meja Isamuhyo na mamvua alikuwa ananyesha na wala hawajasema kwamba kutakuwa na shida ya uwanja. Cha ajabu wanatoka Meja Isamuhyo wanakuja KMC wakisema kwamba sababu sijui za hali ya mvua. Kwa hizo hali ya mvua ndio wanaona sasa hivi kuna sababu ya hali ya mvua. Kwa hiyo maana yake mechi ya dabi sasa imegeuka nyepesi, mechi yao dhidi ya Prison imekuwa na uzito kiasi cha kwamba wanaiandalia mazingira mazuri ya kutafuta kiwanja kizuri leo hii. Kwa hiyo maana yake wameshindwa kuiheshimisha mechi ya dabi. Ni hujuma, mimi naita hujuma. Yaani kwa sababu yao ya kutoka kwa wapi Meja Isamuhyo kuja pale, maana yake kuchezeshwa kwa dabi Meja Isamuhyo ni hujuma za Simba walizoziandaa. Ndio maana yake. Leo hii kwa nini ukikataa kiwanja juzi tu kimetoka kutumika, leo unakikataa unasema kiwanja hakifai, mazingira sijui hali ya hewa haifai, unakuja pale, unakuja kufuata nini? Wanakuja pale kufuata nini? Mimi nakwambia kitu kimoja ndugu yangu, hawa wamekuja pale kwa mambo ya kirogi.
Lakini kanuni za bodi ya ligi zinaruhusu hivyo, Baraka.
Sawa, kanuni zinaruhusu hizo hizo kanuni si ndio ziliwafanya wakabaki Meja Isamuhyo. Kwa nini wasibaki Meja Isamuhyo wanakuja KMC? Wale kilichowaleta pale ni urogi. Simba wamekuja hapa kwa sababu ya urogi. Washaiona Yanga Afrika ndani ya dakika 90. Sawa? Dakika za mchezo hawaiwezi. Sawa? Wameshindwa kumfunga Yanga Afrika kwenye ligi. Maana yake nini? Wanaona kuna kila haja, kuna kila sababu za wao kupoteza ubingwa msimu huu tena kwa mara ya 4 ya 5 mfululizo. Sio, umeelewa? Sasa iko kitu hawakitaki. Wanaamua sasa kuwa ngadu kwa ngadu na Yanga Afrika. Sio basi iwe uwanjani. Wa hizo ngadu kwa ngadu zao wanataka nje ya uwanja. Mambo ya kishirikina, mambo ya kirogirogi, mambo ya ajabu ajabu. Kile kiwanja wanakuja kukitifua tifua tena. KMC kuweni makini. Mimi nawaambia, na hii safari wanaita na serikali. KMC unajua nini? Nini wanaita? Manispaa, manispaa serikali. Mimi nawaambia kuweni macho na hawa watu. Hawa mabwana kiuhalisia wamekuja kuharibu uwanja wa KMC. Wanakuja pale kuuchimba, kufukia mang'ombe, kufukia kafara, ndio kinachowaleta pale. Hawana sababu yoyote ya msingi, hawana. Kwa nini umeikubali Meja Isamuhyo kwenye mechi ya dabi, uikatae Meja Isamuhyo kwa ajili ya mechi ya Tanzania Prison? Kwa nini? Kinachokutoa Meja Isamuhyo uje pale nini? Ama kwamba lile jumba lile la dhahabu Magic House linawatisha pale pale wapi Meja Isamuhyo?
Labda wanaona Meja Jenerali Isamuhyo kidogo ni mbali na mechi hizi zinaelekea katika ubingwa, kwa wanahitaji mashabiki wao kwa wingi.
Umbali kitu gani? Yaani wameanza nayo ligi mwanzo mwisho, saa hizi ndio wanakuja kumbuka kwamba kule mbali. Sio kweli, hawa hawana sababu yote ya msingi. Sababu inawapeleka pale ni mambo ya kishirikina, mambo ya uchawi, ya kirogi. Na mimi nawaambia wana Yanga safari hii, hili sio la viongozi, hili ni sisi mashabiki na wanachama Yanga Afrika. Sawa, msiwaachie kina Mzee Msumi, msiwaachie kina nani. Hawa wamekuja kuroga, hawa wamekuja kufanya urogi. Hivyo wananchi popote ulipo, isipiganie Yanga yako mama yangu, nakwambia hawa watu sio watu wazuri, hawana nia nzuri na Yanga Afrika. Niamini mimi. Kama uko Tanga Pangani huko weka vitu, kama uko Bariadi huko weka vitu, kama uko sijui kunaitwaje kule Sumbawanga weka vitu. Hawa watu hawajaja kwa nia nzuri KMC. Mimi nakwambia ukweli, washaona kombe Yanga anaenda kulichukua, wanapata aibu, wanaenda kudhalilika mara ya 5 mfululizo. Sasa wanajaribu kutapatapa kuhakikisha Yanga alichukua ili kombe. Wanakuja kufuata nini pale KMC? Wanakuja, mimi siwataki. Mimi binafsi yangu sitaki kuwaona, na ikiwezekana, mimi maoni yangu, ikiwezekana twende tukaombe KMC. Sisi ndio wapangaji wa kwanza. Sawa? Kama umekuwa mpangaji wa kwanza una haki na nyumba. Mimi mpangaji mzoefu na haki ya kuchagua mpangaji mpya. Huyu mpangaji simtaki, atanisumbua umeme, atanisumbua maji, atanisumbua usafi. Hatuwataki. Kwa nini waje? Tunaongea na wenye nyumba. Kama hawataki tutahama sisi. Sisi tutahama. Wale wamekuja kutuharibia pale. Watu wameenda kuletwa mavitu.
Mtaenda wapi sasa?
Tutaenda Azam kule. Azam fresh zetu kwa sasa tunaenda hata Azam ya wananchi. Bora tuwakimbie. Mimi nakwambia ukweli, hawa wamekuja kwa mambo ya hujuma za nje ya uwanja. Ule uwanja utatifuliwa tifuliwa ule. Ule uwanja sasa hivi atakuwa mapicha picha pale, Okelo atakuwa anaona majini yanapishana. Mimi nakwambia Pacome Zouzoua ataanza kukabwa na majini. Mimi nawaambia ukweli. Mkiwaruhusu tu wale wacheze.
Tukiwaruhusu mama yangu, tukiwaruhusu pale majini anaanza kuikaba Yanga. Mimi nakwambia ukweli. Lazima tuambie ukweli. Hawa shiriki si ndo mambo yao, urogi ndo mambo yao, maji ya njano, si maji ya zambarau.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Simba tayari kwenye ndani ya uwanja wameshashindwa na nyinyi wanatafuta sababu za nje?
Ndo anachokionyesha. Kwa sababu Meja Isamuhyo aliisifia na wachambuzi wao wakaungana nao wakaisifia Meja Isamuhyo ina shida gani, sijui nini. Tena hapo inazungumziwa mechi ya dabi ujue. Mechi ambayo ina tension kubwa, mechi ambayo kwenye taifa letu ndio mechi ya msingi na ndio mechi kubwa kuliko mechi zote. Sawa, mwisho wa siku akakubali kaenda kuchezwa pale. Na mamvua alikuwa ananyesha, kiwanja kina matope. Leo hii kisa anakuja Tanzania Prison, umebakisha vimechi vyako vya kamkumbe kamkumbe, unataka eti usicheze Meja Isamuhyo, unataka uje KMC. Kufata nini KMC? Wamekuja kufanya. Mama yangu niwaambie ukweli, zile nyavu zile zote zitafunikwa makaniki. Mimi najua zile, simeona nyavu nyinyi kwenye mechi zetu mtaziona kaniki pale zimekaa, mkiwaruhusu wacheze KMC. Sio watu wazuri, mimi siwapendi abadani hao. Ushirikina, uchawi, urogi ndo kinachowaleta pale.
Lakini uchawi hauchezi Baraka.
Uchawi upo baba. Uchawi upo. Yanga Afrika wanadhani bila kwenda kubadilisha nguo kwenye jumba la dhahabu lile ingekuwaje? Ile chumba liko limefukizwa maudi, mavumba, makila kitu. Ile chumba ulikuwa ukiingia unaenda kukutana shetani live yani. Sio mpaka siku ya kiyama ulikuwa unaenda kumuona shetani live. Yanga Afrika tungeingia kwenye kile chumba. Yanga wakatuambia leo usituambie hivyo. Badilishia jumba hapa la kifahari, tukabadilisha nguo, tukaingia uwanjani. Mbona zimerudi chuma mbili na bado akatafuta mpira kwa tochi. Sasa wameona hawa jamaa tukiwaacha wataanza kupiga watu 3, 4, 5, 6 na hivi ule kocha wetu ule ambao tulikuwa tunamtuma kazi wamemfukuza. Ehe, hapa hamna shughuli, tuwafate hapa, tuwafate, tuende na mbuzi, tuende na makombe, tuende na manini. Ndio kinachowaleta KMC. Mimi nawaambia ukweli, na kama hawa jamaa tutakubali tucheze na wapo, tusikubali Yanga Afrika tukawa watu wa pili kucheza. Yaani siku zote tuanze kucheza sisi waje wao, ila wakianza wao tunafuata sisi, tumeisha.
Ratiba zinapangwa na bodi ya ligi.
Mimi ndo nakwambia bodi ya ligi inabidi watusikilize, kwa sababu wameshindwa kutoa sababu za msingi za wao kuchezesha dabi Meja Isamuhyo. Inabidi kwenye hili watusikilize wananchi. Sisi hapa ambao tumeamua kuutumia uwanja wa KMC, sawa? Na tulisema wazi kwamba uwanja ule wa Meja Isamuhyo ulikuwa hufai kuchezewa dabi. Sasa watusikilize kwamba sasa hivi tunaomba ratiba zetu. Hawa watu hatuwaamini, hawa watu tunawahofia, hawa watu sio watu wazuri, hawana nia nzuri na Yanga Afrika. Tunaomba tuanze sisi kwenye mechi zetu. Yaani tuanze sisi wafate wao. Lakini wakianza wao tunafuata sisi. Mama yangu sio kiwanja kinakuwa kilinge kile. Mama yangu nakuwa pia.
Kwa shukrani.
Asante.
Yanga jana tulikuwa KMC pale mkashinda goli moja, lakini moja taarifa kubwa ambazo kwa sasa zipo ni klabu ya soka ya Simba kuhamia katika uwanja wa KMC ambapo hapo awali waliondoka na kwenda Meja Jenerali Isamuhyo.
Baba.
Kauli yako ni ipi katika hili?
Baba, nimezisikia Bibenga. Unajua mimi nimekuja hapa kwenye mwaliko wa Lulu Diva. Ana jambo lake hapa, tumekuja hapa na kutana na wanangu. Kaambia bana, ndugu zangu wewe, kwenye hili jambo mimi siwezi kukaa kimya, mnanijua Baraka Yanga. Mimi mambo ya kukalia vitu kimya siyawezi. Mimi nataka niulize jambo moja, sawa? Lakini kabla ya kuuliza, mimi kwanza nakataa, nagoma, sikubaliani na swala la Simba kuja kucheza pale KMC.